Omar Masare. Tutamalizia na Mheshimiwa Stella Martin Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii, na mimi kushukuru. Mheshimiwa Spika, tunazo sheria mbele yetu, na kwa bahati nzuri mimi ni miongoni mwa wajumbe wa kamati iliyochakata sheria hizi, na nataka niseme kwamba naomba waheshimiwa wabunge wakubali mchakato huu ulikuwa wazi na huru na wapitishe sheria hizi. Mheshimiwa Spika, Tanzania kama nchi tulikotoka na tulipo, tuna mwendelezo mzuri sana wa sera, imetupa misingi bora sana katika nchi hii. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia nchi ikiwa katika chama kimoja, lakini hatimaye maoni ya asilimia chache ya wananchi waliohitaji vyama vingi yalichukuliwa na hatimaye mwaka 95 tukarudi tena katika uchaguzi wa vyama vingi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kule kabla ya uhuru. Mheshimiwa Spika, tulikuwa na sheria mbili za uchaguzi wa rais na wabunge, lakini sheria ya madiwani na wenye viti wa mitaa na vijiji na vitongoji ambayo ilikuwa inasimamiwa na wizara yetu ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Tunapokwenda kuunganisha sheria moja ya rais wa bunge na madiwani, tunaenda kuipa tume wajibu wa kufanya kazi yake vizuri na kwa weledi mkubwa. Na maana yake ni nini? Tunakwenda kusaidia, lakini kuondoa ombo iliyokuwepo kwamba katika uchaguzi mmoja kuna kundi moja linasimamiwa na taasisi nyingine na kundi lingine linasimamiwa na taasisi nyingine. Kwa hiyo tunapokwenda katika uchaguzi ujao wa 2025, maana yake rais wa bunge na madiwani watasimamiwa na sheria hii ambayo leo tunakwenda kuipitisha. Tunaenda kuomba bunge lako tukufu hili likapitisha. Lakini katika sheria hii kuna jambo ambalo bado kamati iliona lina ukakasi. Tunapoenda kumeji sheria hizi, katika sheria ya mwanzo ambayo inaenda kuungana sasa kupata sheria moja ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, ilikuwa kuna nafasi ya wazi ya diwani ikitokea inatangazwa na mheshimiwa waziri, ndo anayepeleka kwenye tume ili itangaze kwamba nafasi hii iko wazi. Kamati imeona kutokana na mashauriano kama lilivyo bunge kwamba spika wa bunge ndo anapeleka taarifa kwenye tume kwamba mbunge fulani aidha kwa namna yoyote amefariki au namna gani kiti chake kiko wazi, mheshimiwa spika ndo anayepeleka. Tumeona mlolongo wa kwamba mwenyekiti wa halmashauri aimwandikie waziri ndo waziri apeleke kwenye tume. Tunaona ni ndefu, na sheria hii tunaiona, tunaomba bunge lako tukufu likubaliane na kamati kwamba sasa mwenyekiti wa halmashauri husika ndio amwarifu mkurugenzi wa tume kwamba kiti cha diwani wa jimbo fulani au kiti cha diwani wa viti maalum katika eneo lake basi kipo wazi ili aweze kutangaza. Hii itapunguza majukumu ya waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambapo ana majukumu mengi ya kufanya kuliko hili ambalo lilikuwa katika mikono yake. Mheshimiwa Spika, na ibara ya 110 na no, ibara ya 57 ya mswada huu inajadili na kuona namna gani maandishi ya nukta nundu yatakuwemo katika kura, katika ballot paper, karatasi za kupigia kura. Tunaomba waheshimiwa wabunge walione ni jambo ambalo ni mahususi na lilijadiliwa kwa maslahi mapana ya nchi, lakini jamii yetu, kwa watu ambao wana uoni hafifu na wasioona kabisa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 112 na 113 inahusisha namna gani masharti ya uteuzi wa wanawake katika nafasi maalum. Ibara hii Ibara hizi za mswada, lakini pia imetajwa katika ibara ya katiba. Wengi walitamani kwamba ionekane kuwe na mfumo maalum wa vyama vyote kuwa na mfumo mmoja, lakini bado tunaona mswada huu uko sawa, kwa sababu vyama vya siasa wenyewe vitaona namna gani iliyo bora uteuzi wa wanawake katika maeneo yao. Walitamani wengine katika maoni ya wadau kwamba kuwe na maelekezo maalum, kwamba kuwe na mfumo maalum. Mimi naamini katika chama changu, Chama cha Mapinduzi, kuna mfumo ambao ni mzuri sana, na kama wengine wanaweza kuiga basi itakuwa ni jambo zuri. Mheshimiwa Spika, katika sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuna mengi na wadau walijitokeza kwa wingi sana. Dhamira, wengine wanadhani uhuru wa tume ni mfumo, ni neno tu. Uhuru wa tume ni mfumo mzima, na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi atateuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini miongoni mwa majaji. Kwa hiyo ni taasisi ambayo muhimili wa kutoa haki ndio utahusika na tume hii. Kwa hiyo kwa maana kwamba tutakuwa na tume ambayo itakuwa na watu wenye weledi wa kutosha, lakini makamu wake pia atakuwa ni miongoni mwa majaji wanaotokea katika upande wa pili wa muungano, kama mmoja atatoka upande mmoja wa muungano. Lakini neno uhuru tu peke yake halitoshi kama hatutakuwa na watu wenye dhamira ya kweli ya kutenda haki na kutoa uhuru wa kweli, na wale waliopewa dhamana watasimamia kwa maslahi mapana ya taifa. Hapa maana yake ni nini? Wale wajumbe ambao watapita kwenye kamati ya usaili ambayo mwenyekiti wake atakuwa jaji mkuu, na kamati ya usaili itakuwa na wajumbe wengine, lakini makamu wake pia atakuwa jaji wa Zanzibar. Maana yake ni kwamba judiciary wamehusika moja kwa moja katika kuchakata wale wajumbe ambao watateuliwa na tume kuwa wajumbe wa tume, wajumbe watano wale. Lakini hapa sheria inakwenda kumuondoa katibu wa tume kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, asiwe katibu wa ile tume. Kwa sababu atakuja wale watakaoteuliwa atakuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tume sasa inaenda kuwa huru zaidi kutokana na mchakato huu ambao unaendelea. Mheshimiwa Spika, kuna maneno alikuwa ananiambia hapa Mheshimiwa Shamsi, kule Zanzibar wanasema kwamba unaweza kuwa na paka mwizi lakini ukampa jina zuri bado atakuwa ni mwizi yule yule paka anadokoa mchuzi. Kwa hiyo hapa sisi tunaenda kutengeneza watu wenye maarifa na weledi wa kutosha kusimamia tume hii ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba jamii ya Watanzania waone kwamba kamati yako ya Bunge imefanya kazi kubwa na ya kuhakikisha watu watakaotokana na tume hii ya uchaguzi na hasa wale watakaoomba pia wanakuwa na watu mahiri, lakini jenda itazingatiwa. Mheshimiwa Spika, katika sheria ya vyama vya siasa kuna mambo yamezungumziwa sana, lakini tunatamani kuona viongozi wa vyama vya siasa ambao hatimaye watakuja kuwa viongozi wa nchi nao wanaangaliwa kwa mtazamo mpana. Ni vyama vichache ambao viongozi wa vyama vya siasa ambao wanaingia kwenye uchaguzi wana weledi wa kutosha kuongoza nchi. Maana uchaguzi unaweza kuamua miongoni mwa mtu yoyote katika vyama chochote akawa rais au akashinda urais. Sasa hapo napo kunatakiwa kuangaliwa vizuri wale viongozi wa vyama vya siasa ambao vyama vyao vinaingia katika uchaguzi, weledi wao na ubora wao na uzalendo wao kama taifa. Mheshimiwa Spika, nchi hii tumerithi kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini rais wa pili Ali Hassan Mwinyi, rais wa tatu Mkapa, wa nne na watano, na sasa tuko rais wa sita mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuimarisha amani, umoja wetu kama taifa, lakini na mshikamano wetu. Hili ndio mambo yatakayoiongoza kamati kuhakikisha anatunga sheria ambazo zitakuwa bora na nzuri ambazo zimeletwa katika bunge lako hili tukufu. Hata yale ambayo tumepishana na serikali yalikuwa na maana njema ya kujenga, kwa maana maslahi mapana ya nchi yanazingatiwa katika utunzi huu wa sheria. Mheshimiwa Spika, umoja wetu kama taifa Na muungano wetu ambao nchi nyingi za Kiafrika na hata huko duniani zilijaribu na zikashindwa, na leo Tanzania, Tanganyika na Zanzibar zilipoungana bado ni nchi moja yenye serikali mbili, serikali ambazo zina makubaliano lakini chini ya chama kimoja ambacho kilisimamia, na leo tuna vyama vingi ambavyo nchi inatawalika na hakuna fujo. Hata juzi tumeona, Mheshimiwa Spika, watu wakiandamana kama walivyosema wenzangu, lakini wakilindwa na polisi na wakihakikishiwa usalama wao, lakini wakihakikishiwa afya zao kama kutatokea changamoto yoyote. Mheshimiwa Spika, narudia tena kuomba wabunge wenzangu waunge mkono hoja hizi zilizoletwa mbele yako na sheria hizi tatu ili zipite na zikafanye kazi. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja ya kamati zetu. Asante.